Inasemekana mtu mmoja kati ya watu wanne wataugua ugonjwa wa akili wakati fulani maishani. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, watu wanaoishi na matatizo ya afya ya akili wanapitia hali fulani ya ubaguzi kote ulimwenguni. Kellen Waithera ni mmoja kati ya wale ambao wameathirika na matatizo ya akili. Safari yake ya kuelewa afya ya akili ikianza akiwa shule ya msingi.
Nilikuwa na msongo wa mawazo sana na nilijua kwamba mambo yamezidi sana wakati niliconsider kucommit suicide. Mara ya kwanza na mara ya pili. Kutoka huo wakati nikaamua kwamba nitatilia maanani na nitawa mtetezi wa mambo kuhusu afya ya akili.
Afya ya akili ni moja kati ya magonjwa ambayo bado hayajapewa kipaumbele kwenye jamii. Matibabu kwa wagonjwa yakisalia kuwa juu sana. Kwa mujibu wa Kellen, kujikubali na kupokea ushauri imekuwa hatua kubwa katika kuboresha afya ya akili. Utafiti umeonyesha kwamba iwapo mgonjwa amejikubali ni rahisi kwa matibabu kufanya kazi ipasavyo.
Kujikubali ndio jambo la muhimu. Ukishajikubali unawasaidia walio katika maisha yako pia kujikubali, na pia unasaidia ambao wako na matatizo ya afya ya akili pia kujikubali. Na pia what I have found myself doing, I connect people to therapists and where they can get help. Kama singekuwa nimejikubali, hilo halingekuwa possible.
Na huku dunia ikiadhimisha siku ya afya ya akili, Kellen anatoa wito kwa serikali na wadau kwenye sekta ya afya kupea afya ya akili kipaumbele kwa kuhakikisha bima ya afya NHIF inatoa malipo pia kwa wagonjwa wanaofika kwenye hospitali na matatizo ya afya ya akili.
I think it is very important for mental health to be put as a priority. And NHIF, my call to the government is that I dream of the day that NHIF will cover mental health. The day that will happen, the country will have taken a big step in ensuring that mental health cases are better handled and we have a healthier country.
Kauli mbiu ya siku ya afya ya akili mwaka huu ni afya ya akili ni haki ya kimsingi ya kila binadamu, na ili kuwafikia hili ni jukumu la kila mmoja kuboresha afya yake ya mwili inayohusisha pia afya ya akili.
Indeed, afya ya akili inafaa kuwa kipaumbele, inafaa kuwa ni haki ya kila binadamu, kwa sababu the mental health affects every other part of our health. You find that when your mental health is not okay, even your physical body suffers from it. So I tend to think it's very important tuweke afya ya akili mbele, kwa sababu wakati afya yako ya akili iko salama, hata afya ya physical na your social life, your job, your corporate, everything else benefits from your mental health being okay.
Faith Ndeto, Undugu Afya.